Jambo ndugu yangu.
Jambo bwana.
Za kazi.
Jambo, kila la heri.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Kila la heri.
Umependeza sana.
Kila la heri.
Kofia yako nzuri, asante.
Kuingiza matukio, na hapo sasa usimulizi wako hautakosea. Lengo la usimulizi ni kufikisha ujumbe kupitia matukio.
Leo tarehe 22.
Sasa hii ni hadithi na lakini wala magharibi kuna vipengele.
Leo tarehe 22. Andika hapa.
Sasa inakuwa ni kusimulia hadithi, lakini hapo ujue tu kwamba mpangilio mzuri wa mawazo unaifanya habari yako iende vizuri, iwafikie walengwa na mambo yaende vizuri.
Majina yako matatu, mheshimiwa.
Kwa hiyo usisahau kuzingatia muundo huo wa mwanzo, hadithi yenyewe na mwisho, na visawa ama matukio yako yawe ya moja kwa moja.
Chama unachotaka, jina
Usianze na tukio la mwisho ukaja la kati halafu ukamalizia na mwanzo.
wimbo wa
Jambo lingine,
Saa 5 na robo.
saa 5:15.
mchepuko. Kipengele hiki cha mchepuko
Asante sana mama.
Asante.
maana yake ni nini?
Naomba kunijazie
Sasa ukipita barabarani, kama barabara inajengwa, ukakuta imeandika hapo mchepuko, haina maana kwamba hiyo uende, hatuzungumzii barabara. Mchepuko katika hadithi ni kuingiza habari nyingine au hadithi nyingine ili kuunganisha matukio. Kwa mfano, kama hadithi inahusu ugomvi wa sungura au wa mbuzi na mwewe,
Karibu sana.
Basi nashukuru sana.
sasa anayekuja kuwazima hapa ambaye ameletwa ingilie hii hadithi hii ya ugomvi hawa watu umechepuka ili mambo yaende vizuri. Na lengo la mchepuko ndugu wanafunzi,
Tumepokea.
Sawa.
mbinu hii ni ya muhimu sana.
Basi nashukuru sana. Dada, asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana, nawatakia kila la heri.
Shukuru sana. Asante.
Nini?
Amina.
Asante. Dada, asante.
Shukrani.
Ah, hapa sawa. Sawa, sawa. Ndio nasema ukija utaandika sawa kabisa. Ndio. Kabisa sawa.
Namba ngapi?
0717 808.